الحمد لله. الحمد لله باعث الرسل والأنبياء رحمة للناس بالنور المبين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أرحم الراحمين الأحد المنزه عن شبه المخلوقين. وأشهد أن سيدنا محمدا رسول رب العالمين وسيد ولد آدم أجمعين، والصلاة والسلام عليه وعلى آله الطاهرين وصحابته الخيرة المنتجبين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ama baad, tunamaliza aya mbili za mwisho za Surat Fatir, aya 44 na 45, na tumeshaelezea aya 44 na tutapitia tena kabla ya malizia kwa aya mwisho inshallah ya Surat Fatir. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا. Halafu ya mwisho inasema walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma fa idha jaa ajaluhum fa inna Allaha kana biibadihi basira. Na kama tulivyoelezea kabla aya ya 44 kwamba Mwenyezi Mungu anawahimiza waende watazame, awalam yasiru fil ardi fayanzuru, watizame kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, namna gani mwisho wao wale waliokuja kabla yao. Najua yote kwamba Mwenyezi Mungu amewapa nguvu na uwezo mkubwa watu wa zamani, wakanu ashadda minhum quwwa, kuliko hao Makuraishi, na wasifikirie kwamba nguvu hizo zitamshinda Mwenyezi Mungu abadan. Wama kana Allahu liyujizahu min shay, hakuna chochote ambacho Mwenyezi Mungu kitakachomshinda fi samawati wala fi ardhi, ikiwa mbinguni, ikiwa katika ardhi, abadan. Wanapokwenda katika misafara yao wanaona sehemu walizoangamizwa kaumu zilizopita, wanapopita katika maeneo waliokuwa Thamud, watu wa Saleh, namna gani walivyoangamizwa kwa usaiha, ukelele, watu wa Shuaib walivyoangamizwa kwa mitetemeko ya ardhi na mtikisiko. Wanapokwenda katika maeneo ambao walikuwa kaumu Lut wakifanya maasi yao wanaume kwa wanaume, Mwenyezi Mungu falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha, hivi ndio wanavyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilipofika amri yetu kuwateketeza hawa walikuwa wakifanya maasi ya wanaume kwa wanaume, basi Mwenyezi Mungu amewajalia juu chini chini juu. Hivi ndivyo maangamizi ya Lut, watu wake, sio Lut, astaghfirullah, qaumu Lut, na namna gani Firaun alivyogharikishwa katika bahari na kadhalika waliodidimizwa watu wake Qarun. Subhanahu wa ta'ala anatuambia twende tutazame ruins, bakaya yaliyobakia bakia, makuta magofu yaliyobakia katika nchi mbalimbali, na tumeelezea kama the empty quarter, ar-rubu al-khali katika Saudi Arabia, eneo mji kamili imebakia basi vipande vipande vya makuta makuta, lakini inaonyesha hasa maarchaeologist wamestadi wakatizama, wakasema hii bila shaka itakuwa ustaarabu wa hadhara wa Iram, Iram al-Imad.
Kama nilivyosoma katika alam tara kaifa faala rabbuka bi'ad, Ad Iram, Ad Iram dhat al-imad, kwa majumba yao makubwa makubwa. Na Thamud alladhina jabu sakhra bilwad, walikuwa wakinini wakitengeneza majumba yao katika milima. Wa Firauna dhil autad, watad tumesema vigingi au nguzo za kuzuilia chochote. Watad autad, hal kiti chake kilikuwa kizito madhubuti, kwamba alikuwa hapinduliki wala hawezi kung'oka katika ufalme wake, jinsi alivyokuwa amejiamirisha mpaka akajiita mwenyewe Mungu. Wa Firauna dhil autad alladhina, hawa wote hawa taghau fil bilad, tughyanuhum, dhulma zao na uonevu wao walikuwa wakifanya na kuadhibisha watu bure bure na kuua watu. Alladhina taghaw fil bilad, najua hayo. Faaktharu fiha, katika biladi, faaktharu fiha alfasad, wakazidisha ufisadi. Fasabba alaihim rabbuka sauta adhab, kama kwamba wamewamiminia Mola wako adhabu juu yao. Alafu kwa wanaokuja wanaambiwa inna rabbaka labil mirsad, yuko katika kukuchunguza tu binadamu na vitendo vyako. Usifikiri wale wamekwisha ndo basi, yanaweza kutokea wakati wote mwingine halaki, maangamizi. Na Mwenyezi Mungu haleti maangamizi mpaka nasian, kumwasi Mwenyezi Mungu na ushirikina na kufuru na kudhihirisha ufasadi na kuasi na machafu, basi Mwenyezi Mungu hapo tena analeta maangamizi yake kwa kaumu, hashindwi. Wama kana Allahu liyujizahu min shay'in, hakimshindi chochote fi samawati wala fi al-ard, ikiwa mbinguni ikiwa katika ardhi. Innahu kana aliman qadira. Tupoona kauli kama hii aliman na qadira, kwa ndio imemalizia haya kwamba Mwenyezi Mungu anafanya anavyotaka na hakuna chenye kumshinda. Vikipatikana vitu viwili, alilmu walqadar, alilm walqadar, ujuzi uko nao na kudra unayo, unazo zana zote, mashini zote unazo, kitu gani kinakushinda? Hebu niambie, seremala mzuri ana kila aina ya mashine ya kukata, ya kuchonga, ya kupiga randa, ya kuunga, ya kunini, au sio? Zana zote anazo na elimu ya kufanya vitu vizuri vizuri anavyo. Itamshinda kitu katika utengenezaji wa vitu ambao seremala havimshindi. Kadhalika daktari akiwa na elimu yake nzuri na zana zake anaweza kufanya operation yoyote, au sio? Ikiwa binadamu, hii hali ya binadamu, mustawa binadamu ana ilmu, ameweza kupanda juu katika mwezi na wapi kwenda, au sio? Wana ilmu zao, wanapasua yani bahari, wanakwenda katika oceans kubwa kubwa, mameli makubwa, ndege zinaruka, au sio? Yote shauri ilmu na zana ukiwa nazo. Sasa ilmu ya Allah isiyokuwa na mipaka kabisa, isiyokuwa na mwisho, na kudra yake isiyokuwa na mfano wala kuwa na mipaka, kwa mujibu wa utukufu wake subhanahu wa ta'ala, anaweza kufanya kila kitu. Hapo inakuwa sababu ukajua kwamba wama kana Allahu liyujizahu min shay, hakuna kitu kitachomshinda kabisa Mwenyezi Mungu, hakuna kitu kitachomshinda. Ikiwa mbinguni kaumba mwenyewe, ikiwa kwenye ardhi kaiumba mwenyewe, au sio? Vitu vyote kaviumba mwenyewe, kwa nini ashindwe navyo? Sisi tunasema leo mtu yote akitengeneza kitu anajua siri ya kile kitu yote, kwa sababu katumia elimu kubwa sana, science kubwa imepita, au sio? Kama Sheikh nani Abdul Majid Zindani alikuwa akielezea mfano wa Mwenyezi Mungu na kuumba kwa vitu vyote. Mfano huyu mtu aliyetengeneza taa, katoa mfano taa, akasema hii taa hii aliyetengeneza hii, wewe utasema kwamba najua kwamba huyu ana elimu ya namna gani ya umeme kupatikana hata kuwasha mwangaza. Akawa huyu mtu anavyo vitu vyote hivi, anayo tungsten wire, Anayo nini gesi inayotiwa ndani ya taa, anacho kioo, halafu waya wake anajua nikitaka nguvu fulani za umeme 60 watts, 75 watts, 15, 20, au sio 200 watts, anajua size gani nitie waya ili nipate nguvu hizo. Na gesi ndani, kuna neon, kuna helium, kuna nini, aina gesi fulani fulani zinatiwa. Halafu huyu mtu ana ilmu yote, kama si hivyo asingeweza kufanya, sio? Hata mwenye kutengeneza kiatu, hichi kiatu no, basi kimetengenezwa hiki kwa ilmu ndani yake, akafanya rough surface chini kwamba isiteleze na juu ikawa smooth na raha nyayo yako kana yake. Halafu hajaweka tu kipande cha raba au nini, bali katia na kitu cha kuzuia vidole vyako viwili, kawa unazuia ukaweza kweli. Hikma na ilmu kubwa imepita pale. Majaribio, binadamu ana majaribio, kwa Mwenyezi Mungu hana majaribio. Kwa hivyo ukitazama aliman qadira inatupa maana kubwa sana. Ilmu wal qudra khalas la yujizu shay. Na kwa maana labda inakuja Mwenyezi Mungu rehma zake sasa, ilmu yake na kwamba la yujizu shay. Hata hivyo Mwenyezi Mungu, tazama hanan katika aya hii, kuna hanan na kuna rehma ndani yake na kuna hofu, takhwif. Anaposema Mwenyezi Mungu katika aya 45, walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma fa idha jaa ajaluhum fa inna Allaha kana biibadihi basira. Na maana ya ujumla kwamba Mwenyezi Mungu, walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, lau ingelikuwa Mwenyezi Mungu anawachukulia na kuwapa adabu na kuwapa adhabu kwa vitu watu wanaoyafanya, na hasa hapa bima kasabu, hasa imetumika katika madhambi na maasi ya kumchumia dhambi, bima kasabu, na wakati mwingine anasema bima qaddamat aydihim, bima kasabu, ya laitani qaddamtu lihayati, hiyo bimaana kwa yareti ningelifanya amali njema nikatanguliza kwa ajili ya hayati, haya maisha yenyewe, hasa maisha, inna alhayata hayat alakhirah, maisha mazuri hasa ya akhira, hii ndio hayati, hiya alhayawan, maisha ya special, maisha ya milele, maisha starehe, maisha huyo maisha sio maisha ya duniani ambayo sisi tumefadhilisha mbele maisha akhira, bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa vitendo vyao wanaofanya watu, ingelikuwa kila kitendo nikifanya mtia adabu, mtia adabu, pangelibakia kitu hapa eh? Mmoja mmoja akaondoka tena kwa spidi tena, ma taraka ala dhahriha, ala dhahri al-ard, asingelibakia katika dhahriha min dabba, hata mnyama yote anayekwenda. Kwa sababu leo mkifanya maasi, Mwenyezi Mungu atazuia mvua asinyeshe. Akizuia mvua, binadamu atakufa kwa njaa, ukame na sio na wadudu na wanyama wengine si pia watakufa, eh? Kwa hivyo itakuwa athari juu ya viumbe vingine kwa ajili ya binadamu, lakini Mwenyezi Mungu labda kwa ajili ya wanyama hawa ghadhabu zake kazipunguza kwa ajili ya wazee wenye kuombaomba, kama hadithi iliyosema laula shuyukhun rukka wal atfal rudda wal bahaim rutta, lau isingelikuwa wazee wenye kurukuu na kuomba dua kama ni kinga adhabu ya Mwenyezi Mungu isishuke. Na nani na watoto wachanga maskini wana makosa gani? Wenye kunyonya, al-atfal rudda, wenye kunyonya, walbahaim rutta, na wanyama wenye kula kula majani na nini. Bwana, hawa aina tatu hizi zimekuwa kama sababu ya kukinga ya kuzuia adhabu ya Mwenyezi Mungu isishuke. Badala yake kaiwekea ajali musamma, muda maalum, muda maalum. Walau lau na kauli lau hii kwamba Mwenyezi Mungu yamliku an yuakhidh an-nas bima kasabu, ana uwezo na anataka, kama anataka kufanya anafanya, lakini katumia lau, na hii rehma ndani ya kauli lau. Lau angelitaka angelishusha adhabu, kila anayefanya jambo tie adhabu muondoe duniani.
Itakuwa kazi, pasingebakia kitu. Na tazama viumbe vyote vilivyoumbwa havijakalifishwa isipokuwa nini? Aljin wal ins huma mukallafan, almukallafun hum aljin wal ins, huma aqlan uqala, wenye akili za kwamba wanajua hii haki na batil, fata haki wacha batil. Katika wujud kulluha, katika existence yote, kuwepo kwa kila kiumbe waliokalifishwa na aina mbili. Na ikiwa aya hii imekusudiwa binadamu peke yao, wale majini kuna jambo jingine, au nas bimaana aljin wal ins athqalan, sanafrughu lakum ayuha athqalan, nitawacha kila kitu kwa ajili ya kuhisabuni nyinyi tu majini wal ins. Sanafrughu lakum ayuha athqalan ya ma'shara aljin wal ins, wanaambua pamoja. Kwa hiyo zinaweza kuwa watu wawili, inaweza kuwa rai zinagongana hapa baina hal almaqsud huwa alinsan faqat au alinsan maa aljin, Allahu alam. Kwa hivyo walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, lau Mwenyezi Mungu anawatia mbaroni na kuwatia adabu kwa wale wanaofanya, basi pasingelibakia kitu, hata mnyama asingelibakia, hata binadamu. Na kama tunavyokwenda katika surati Nahl aya 61, surati Nahl inasema maneno kama hayo. Inasema sura aya 61 surati Nahl, walau yuakhidhu Allahu an-nasa bidhulmihim, kule tumesema walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, kwa yale waliochuma. Hapa bidhulmihim, kwa dhulma zao, ma taraka alaiha ala al-ardhi, ma taraka alaiha min dabba, asibakishe, asingelibakisha hata mnyama mmoja, angelikuwa anatekeleza hivyo Mwenyezi Mungu. Walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma, waakhirisha mpaka muda maalum alioweka. Fa idha jaa ajaluhum, ikifika muda huo, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, haitochelewa wala haitotangulizwa, wakati wake ule ule, perfect, zero hour, zero second. Inapofika zero, si watu wanapotaka kurusha launching of nini rocket au nini, makuku anasema 10 9 8 7 6, ikifika 1 0 pum, hilo lalipuka linapanda juu angani. Subhanallah. Basi na Mwenyezi Mungu akaweka wakati kila kitu, lakini hakuna anayejua, mwenye kuhesabu mwenyewe Mwenyezi Mungu. Inna Allaha indahu ilmu saa. Yule aliyokamata barugumu toka kupoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hebu nivae nipanie sasa, nivae uniform zangu, nikamate barugumu langu, niletege sikio langu, nasikiliza nipe amri, haya ripua. Fa idha nufikha fi sur, yani basi kufu yake. Tunajua hakuna adhabu ya kuondoa kila kitu duniani mpaka nini? Mpaka mjumbe wa mwisho aje, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khuliqtu ana wasaa kahatain, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimeumbwa mimi na saa kiyama hivi, kuja kwangu mimi ndo kiyama tayari. Dalili kubwa ya kukurubia kwa kiyama ni kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuja kwake mpaka leo, usiseme karne 14 zimepita, kwa Mwenyezi Mungu si chochote. Kama wewe binadamu ukaona kwenda kutoka mkona ukuta ule mpaka ukuta ule, mara ngapi utakwenda? Na kijisisimizi atoke pale, kama kweli mnashindana wewe na sisimizi, atafika muda gani kule? Relatively wewe binadamu na kiumbe kilicho che, tazama tofauti kubwa. Au kama mwenye kwenda mguu na mwenye kupanda gari, eh? Au mwenye kwenda mguu na mwenye kwenda katika ndege au kwenye rocket, tofauti gani kwa masafa wanaokava, eh? Kwa hivyo ukitazama, subhanallah, fama walillahi almathalu al'a, eh? Yani kaja Mtume Muhammad, kiama tayari, muda wake mfupi, karne 14 kwa kweli kubwa, kwa Mwenyezi Mungu si chochote. Sio? Kwa hivyo subhanallah, Mwenyezi Mungu kaweka kama kwamba wakati huu nimeuwekea ajali musama, ikifika wakati huo tena hakuna maneno, lakini kaweka shurti kwamba nimempa binadamu wakati wa kutosha, ana muda wa kutosha kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, ana time ya kutosha, ameletewa mjumbe, ameletewa watu wa kumkumbusha, mifano chungu zima inamtokea katika maisha yake, ili nini? Arudi kwa Mola wake, ili arudi kwa Mola wake aone makosa yake. Mitihani mingi inamfika kama ni dalili ya kumuonesha njia, bali mwisho hata mpaka na ishara anapewa.
Basi wengine hawafahamu mpaka roho itoke. Na Nabii Musa alipoambiwa sasa tukuondoe mpaka ishara, wenyewe akasema Daudi si wengine mtume mbalimbali, lakini tuchukue fikra ya maudhu kwamba sitokuondoa duniani, ya Rabbi nionyeshe mpaka ishara, uniambie kabla hujaniondoa. Kaambia naam, nitakwambia sitokuondoa. Alipokuja malakul maut, haya tayari ile time yetu ya nini? Kuchukua roho yako. Ala, lakini mimi Mwenyezi Mungu amesema atanipa ishara. Kaambia kwani hajakupa ishara? Sikakupa ishara. Ishara gani? Nywele zako zishakuwa nyeupe, mwili wako wote mikunjo mikunjo, miguu ishapinda tena, sasa hivi unakwenda kwa gongo, au sio? Fikra zako unasahau mambo mengi. Ishara zote hizi dalili, unataka dalili gani tena? Haushati kuambia nitakupa ishara kadha wa kadha kadha dalili. Subhanallah. Mwenyezi Mungu katika kauli hii tukitizama ya mwisho, aya ya mwisho, siku zote wewe unapofika katika aya ya mwisho isome, halafu zingatia. Kuna daima kuna mambo mazito sana ndani yake. Hapa Mwenyezi Mungu anasema nini hapa kwa aya hii? Leo angeliwatia adabu kila mmoja pasingelibakia kitu, lakini hata hivyo nawaachia mpaka isipofika ajali yao, nawaachia mpaka itapofika ajali yao. Yani sentence aya kama hii kuwa ni mwisho wa sura nzima inakusanya mambo chungu zima. Ilipofika wakati huo, basi Mwenyezi Mungu anafanya kazi yake tena kama indhari, na kabla yake kwamba nini aya hizi mbili, wa kana Allah liyujizahu min shay, halimshindi jambo. Leo ukitazama kama Surat Al-Furqan, kul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum, Mwenyezi Mungu wala singelijali wala singeshirikini kama si dua zenu, lakini wengine wamekufuru. Faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama, takiona chao. Ukienda kama mfano katika sura Surat Muhammad, wa in tatawallaw, maneno ya mwisho kabisa, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum, kama mtakengeuka na kugeuka na kukataa kufata mkaendelea na kufuru zenu na ushirikina wenu, basi kama mtafanya hivyo, Mwenyezi Mungu asema yastabdil qauman ghayrakum, atakuondosheni. Indhari kubwa sana hii, ataondosha nyinyi nyote qauman ghayrakum, walete baadaye ninyi, halafu hawatakuwa kama nyinyi, hawatakuwa maluuni kama nyinyi. Subhanallah. Na aya nyingi sana za mwisho mwisho katika sura utaona namna gani Mwenyezi Mungu anawapa fursa binadamu, anawapa fursa binadamu. Tena Mwenyezi Mungu asema nini kama katika aya nyingine, wattaqu yawman. Aya hii ya mwisho inasemekana ya hii au aya alyawma akmaltu lakum dinakum, itakavyokuwa hizi aya mbili ndio katika aya za mwisho za kumalizia wahi. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ni onyo kubwa sana. Kila ukikaa wewe mtu alau kama kila mara akiwa anakumbuka aya hii anajikumbusha kwamba siku ya mkutano, yaumul maad, kukutana Mwenyezi Mungu siku kubwa. Wattaqu, icheni muiogope, yawman turjauna fihi ila Allah, tuporejeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Khalas, ikifika dakika hiyo tena hakuna jambo lolote la kufanya. Wahi fursa ndo hii katika maisha yako hivi sasa, kwa sababu wewe humiliki hata dakika 10 na robo saa ifuatayo iko katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Utakuwa hali gani wewe mwenyewe hujijui. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, atalipwa bilwafaa, kwa ukamilifu na uadilifu bila kuonewa, atakamilishiwa. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, katika sura Al-Baqara aya 281. Na lau Mwenyezi Mungu sio mwingi wa maghfira na mwingi wa rehma, basi ndio hao walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, basi ingelibakisha kitu, ma taraka fi dhahriha min dabba. Wa rabbuka al-ghafuru dhur rahma law yuakhidhuhum bima kasabu la'ajjala lahum al-'adhab Bal lahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila. Tunasoma katika Surat Kahf, eh? Surat Kahf tunasoma wa rabbuka al-ghafur, Mola wako ya Muhammad na Mola wako ya Sheikh Kasim na Sheikh Ali, wa rabbuka al-ghafur dhur rahma. Haambii Mtume sasa peke yake, tunaambiwa sote dhu al-ghafur, wa rabbuka al-ghafur dhur rahma, mwenye rehma nyingi, mwenye kughufiri dhambi. Maana anapokuambia rabbuka al-ghafur, rejea mbio, wasari'u ila maghfirati min rabbikum, si ndio maana yake? Kimbilieni mbio kwa kuomba maghfira kutoka kwa Mola wenu mlezi. Wasari'u wa rabbuka al-ghafur, halafu dhurrahma, almaghfira warahma zichanganyike pamoja. Ya salam, ya arhamar rahimin, ha ya arhamar rahimin, ya wasi' almaghfira, ya Allah. Wa rabbuka al-ghafur dhurrahma law yu'akhidhu la law yu'akhidhuhum, law akiwa anawalipa na anatia mbaroni yakhidhum bima kasabu, kwa yale wanaochuma ya uovu, la ajjala, angeliharakiza lahum, kwa watu hao, aladhab, adhabu yao, la ajjala lahum aladhab, bal lahum maw'idun, hiyo ajali musamma, maw'id, ajali maalum, muda, ajal ni muda maalum, laula nini, walakin bal lahum maw'idun lan yajidu min dunihi. Ikifika maw'idi hiyo, ikifika wakati huo maalumu, lan yajidu min dunihi, min duni llah, hawezi kumwona mauila mukhlisa, kwa nini kuwamalizia mambo yao wakatoka kwa salama, au hawaoni mauila marja wa kumrejelea, hawaoni malja pale pa kukimbilia, hakuna la malja wala marja wala mukhlis wala kumwepusha adhabu hakuna. Lam yajidu min duni, Allah ndio kila kitu siku hiyo. Leo Dhul Ghafur, leo Al-Ghafur, leo Dhul Rahma, lakini kesho bijua ghufran na rehma, wengine hawatostahiki ila adhabu ya Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah, kwa sababu kama alivyosema, kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi itaelezea amali zake zote alizofanya. Na tukitizama aya hii, walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yuakhiruhum, rehma kubwa, Ghafuru dhurrahma, rabbuka al-ghafuru dhurrahma. Ndio kwa maana ikawa nini, la yuakhidhuhum bima kasabu moja kwa moja, lakini wamewekea ajal musamma, wakati wa kutosha wa kutafakar, wa kufikiri na kukumbuka na kuona na kuzingatia huko ninakokwenda, nitafanya nini na mimi sina chochote. Lazima nibadilishe system yangu ya maisha, lazima niwe mwenye kukurubia kwa Mwenyezi Mungu kwa maghfira na tauba na kufanya amal salih, lazima ili upate ghufran zake na rehma zake zikuangukie, ili upate kuingia katika pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu yuko katika kutuchunguza katika inaya mushaddada, inaya murakaza. Tuko katika intensive care ya Mwenyezi Mungu, sio intensive care hospitali katika nini ICU unit, ICU ndio intensive care unit. Yuko kule kila dakika, yuko nani, yuko nasi kila dakika, daktari kaingia huyu, katoka huyu, kaingia huyu, kila moja anatizama, ikitokezea kitu fulani fanya mbio, tuite mbio, au sio? Mara makengele unasikia subhanallah. Hii inaya murakaza binadamu, inaya murakaza, inaya mushaddada min Allah, min ar-Rabb, kwa kutokea malaika wenye kuchunguza kila amali zetu tunazifanya. Almu'min yuhasabu, binadamu mu'min anahesabiwa, anatazamwa kila kitendo chake. Yusabu ala nadhra, mtazamo wake tu anapotazama basi kuna hesabu yake. Almu'min yuhasabu ala ghafla, jambo lolote likitokezea tu katika hesabu ishakwenda. Almu'min ala kalima, neno lake analosema anahesabiwa, kwa sababu neno linaweza likampeleka katika jahannam chini huko, na neno likampandisha kama min a'la iliyin, katika watu wa juu kabisa. Naam. Hata kisa kimoja, mtu huyu mwema mmoja alimsikia ustadhi wake anasema, likulli maasiya iqaba, kila maasi ina adabu yake. Na huyu kafanya maasi siku moja, Anaona mambo wiki inapita, wiki ya pili, yeye mtu alistarehe, kila kitu kizuri, mtu mwenye uwezo mzuri, akaona mambo yake yanamwendea uzuri miezi wiki mbili, siku hiyo na mtu wa kheri lazima arudi kwa muda wake. Siku hiyo anarudi kwa muda wake, ya Rab, laqad asaituk, ewe Mola nimekuasi, falam tuaqibni. Shekhe wangu ananiambia ukifanya kosa lolote utapata iqabu yako, utapata malipo, lakini naona hujanitia adabu yoyote. Leo wiki ya pili ile peke yake majuto, au sio? Kwamba narudi kwa Mola wake nifanya kosa, sasa sijaona athari ya makosa langu, falam tuaqibni. Anasema huyu mwenye kuelezea jambo, anasema waqaa fi qalbi hadha shab, Mwenyezi Mungu ametia katika moyo wake jawabu ile atakumpa kama ilham kama nini, akaambia ya abdi, anahisi kama kwamba Mola anamsemeza, anaambia ya abdi, mja wangu, laqad aqabtuka walam tadri, nimekutia adabu wala wewe hujajua kama nimekutia adabu. Zama rehma za Mwenyezi Mungu, laqad aqabtuka walam tadri, nilikutia adabu naam, lakini hujajua. Alam uhrimaka ladhat munajati, sijakunyima utamu wa ile munajaa, mazungumzo baina yangu mimi na wewe usiku. Ukiamka kila siku ukisali, unaona raha mpaka machozi yanakutoka, mpaka ile imani inapokuzidi. Hebu niambie, wiki mbili hizi ulikuwa katika hali gani ibada zako? Unalipua rakaa mbili uchi unalala. Na ile rahma Mwenyezi Mungu, kunyimwa kukubwa huku kwa wenye kujua, alarifina, wenye kujua wanaona ile ladha ya qiyamul layl, ladha ya munajaa. Ya Rab, ya Rab, ana bibabik, la tatrudni min rihabik, kama alivyokuwa akisema Umar Khattab, miko katika milango yako msikitini, nyumba yako, usinifukuze katika mapokezi yako. Allahumma ana bibabik la tatrudni min rihabik. Haya maneno munajaa bainakum baina Rabb. Ikiwa sio wewe, nani wa kumgeukia? Ya Rab, ya Rab, nakuja kwako kulli dhunub, na mwili wangu kila kitu changu dhambi tu. Fa lam taghfir li, falam a'udu siwaka, niende kwa nani kama sio wewe? Kwa hivyo hii munajaa ina ladha yake na utamu wake, na haya uyapati ila kama unaposimama qiyam kwa muda mrefu na ukasoma aya za kwa muda mrefu na ukazifahamu maana na zikakuingia maana ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ishar utukufu wa kuhisi nini ya maneno ya utukufu, haya maneno Allah anasema subhanallah. Kwa hivyo haya ya alam uhrimka ladhata munajati, ala takfika dhalik, haikutoshi kwamba nimekunyima hiyo, sasa hivi nakupa tena, endelea. Kwa hivyo muaqaba nini, iqabu ya Mwenyezi Mungu, ili kukuvunjia mawasiliano yako na sila ma Allah, na hili ni kubwa sana kuliko kila kitu. Ikiwa huna sila ma Allah, ambayo ni akbar iqab, adabu kubwa sana anaipata mtu, an tuhjab anhu ridha Allah, anapokingwa na radhi za Mwenyezi Mungu na mawasiliano mazuri. Kwa hivyo qabaih dhunub, madhambi mabaya yanayofanya binadamu, wal uyub, makosa yake yanayofanya, inaweza kuwa sababu ya kwamba nini, asione raha ya ibada yake anayofanya, bimaana kwamba vitendo vyake havina thawabu za kutosha. Naam, inakuwa huyu mtu ana upungufu mkubwa. Taban masala kwamba walau yuakhidhu Allahu nasa bima kasabu, na kuna kwamba wama asabaka min sayyi'a famin nafsika, kwamba jambo lolote linalokufika katika maovu, basi ujue leo unalifanya katika maovu, linalokufika lolote kutokana na maovu unayofanya ni wewe ndio sababu, sio Mwenyezi Mungu. Anna ma asabaka min hasanatin famin Allah, katika mema unayopata ujue hii kutoka kwa rehema za Mwenyezi Mungu anakupa. Na wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, kutokana na uchumi wa mikono yenu wenyewe, vitendo vyenu viovu vinakuwa sababu ya kukufikeni mambo. Na jana nilitoa story hapa kwamba mtu mmoja alitokezea kwamba wanakwenda katika asubuhi, Kulinyesha mvua kali na alfajiri alfajiri, na gari moja basi mini basi ikaharibika njiani, na yule mtu alikuwa na gari anaweza kuchukua watu wanane pijo. Basi ikawa wale wanasimamisha ili wapakie, na wanakwenda mote kazi moja wanafanya. Yule alikuwa kapakia mtu mmoja, ambaye bwana nenda zako, unataka ngapi hao? Tena nenda zetu zetu. Ikawa yule anamsikiliza na huko anaungulika, kwa nini asichukue leo watu wanane akapakia akasaidia. Basi ile jambo limemathiri sana akili zake, anajuta siku ile nzima, hana raha. Siku ya pili asubuhi anaamka, anaingia chooni, mshaanza tena fikra kumjia, wewe, anajitazama kwenye kioo na huko anapiga mswaki, wewe jana umeacha watu, wewe ngojea ikabu ya Mwenyezi Mungu. Vipi unaweza kuacha watu katika shida na wewe unapita na gari yako? Na ilotia uchungu zaidi, akaja mwenzake nyuma, sasa muona gari iliharibika njiani, mimi nimechukua watu watatu, gari yangu haichukui zaidi watatu, nimezidisha kumtia uchungu. Basi siku ya pili anapiga mswaki, anakwenda zake, anavaa na mwanza kazini, pale pale palipoharibika gari ile jana ile, akaacha watu pale pale, injini nzima ika break down, injini nzima ya gari ika break down. Akasema haya ndio alikuwa nikiasubiri kwa Mwenyezi Mungu. Katengeneza gari kwa pesa chungu zima kufanya overall engine ile, na huku anafurahi kwa anatoa hizi pesa kwa Mwenyezi Mungu kamjalia ikabu yake. Tazama inapofika hadi kwamba mtu anajua kosa lake na Mwenyezi Mungu akamtia adabu, akasema hiki jambo hili kwa la jana nilofanya na nastahiki kuliko hivi, atoe robo ya robo ya pesa zile, na anaona uchungu, na tengeneze hii gari yangu. Akatoa mara ngapi chungu zima pesa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ile jambo lilofanya jana. Hasa ikawa ile ndo nini, Mwenyezi Mungu kamtia adabu, nikuoneshe kwamba rehema zangu juu yako wewe leo kuwaonea huruma wale ukachukua katika gari yako unaona tabu. Subhanallah, wakati mwingine kama nilivyosema, ghafla kalima neno likawa na dhambi kubwa sana katika maisha ya mtu. Tutasimama hapa inshallah, tutaendelea kesho, iwe ndio siku yetu ya mwisho ya kumaliza sura hii biidhnillah. Hadha wallahu a'lam.